Kwa majina matatu naitwa Andrew Stefan Mbunda, ila walipenda sana kuniita Kocha Doni. Ndio kocha wa kwanza kabisa wa Hassan Mgaya tangia akiwa mdogo mpaka anakuwa kwenye ngumi. Japokuwa baada ya kukua kwenye maisha katika kutafuta ugali alipita kwa walimu wenzangu wengi, lakini akiwa akitokea pale ile ndio jimu yake, na kila akitoka tulikuwa na mawasiliano nayo.
Siku ambayo amekwenda kupambana kwenye pambano lake la mwisho ambayo inadaiwa aliondoka na baadaye kusema kwamba nguvu zimemuishia na akawaishwa hospitali, ilikuwaje mwalimu?
Siku la pambano alikuwa yuko vizuri tu kiafya tangu alivyotoka nyumbani. Kwa kweli yeye mwenyewe alionekana na hali ya mchezo, shabiki wote walikuwa wamechangamka vizuri, na hata alipofika kwenye mchezo ulingoni aliingia akiwa na afya safi, amechangamka na mchezo anaupenda mchezaji, kwa sababu sisi walimu au wadau wa michezo, hata michezo mingine mchezaji anapoingia tu kwenye uwanja wake wa michezo unamuona yule yupo kwenye hali ya kutamani huu mchezo, huyu anakwenda kujitetea, huyu anakwenda kukamilisha ratiba, lakini yule aliingia pale akiwa anautamani ule mchezo.
Wakati pambano linaendelea,
Wakati pambano linaendelea, raundi ya kwanza ilianza vizuri, ana scroll yeye vizuri tu, hata wale walizopitia wale video watanisaidia, wataendelea kutazama na kushuhudia ile. Raundi ya pili alirudi akiwa vizuri tu, raundi ya tatu alirudi akiwa safi tu. Raundi hii ya mwisho hata mimi kwenye kumbukumbu na mimi mpaka inanichanganya, kwa sababu alianza alidondoka kaenda chini, lakini ngumi ilomdondosha kwa kweli hata tulivyorudiwa video yake tulishindwa kuielewa ni ngumi gani. Ni pukushani competition za pale tu kwenye ringi, kikili kikili, akaenda chini akachomeka glove hapa, akaisabiwa, akainuka, akaonyesha kuendelea. Lakini baada ya pale alishambulia mara moja, na alienda ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaja akasizi, akafunga tu vioo, akawa anaendelea kushambulia, watu wanashambulia, wanashambulia, akatoka lile eneo, akafuatwa tena pale pia akaenda akafunga kioo vile vile, kashambuliwa, ndo mpaka refari akaja akakata game.
Kwenye ngumi ukisema kufunga vioo unamaanisha nini kwa mtu ambaye
Kufunga gadi toka juu hadi chini, yani mpinzani asipate bahati ya kugusa eneo lolote la kwenye mwili wako wewe. Na kweli yule alionekana amefunga vioo kutoka juu mpaka maeneo haya ya gadi, kwamba yule alikuwa anamshambulia ngumi zake zote alikuwa anapiga kwenye zile gadi. Yeah.
Nini kilitokea sasa mpaka kupelekea
kuja kutokea baada ya kusimamisha game? Akaambiwa aende kwenye kona yake. Wakati anakwenda kwenye kona yake sasa, tulimuona alipiga hatua mbili tu au tatu. Ya kwanza, ya pili, tukaona kama hatua zinatofautiana. Umeona? Kweli akaonekana kukosa nguvu. Wakati ule refari hakuwa mbali, akamwahi kwenda kumshika ili amuulize. Sio kwamba alienda labda kumsaidia kitu chochote, amuulize, vipi Hassan? Unajisikiaje? Nafikiri kama ni jibu alilitoa alilisikia mwenyewe refari, lakini sisi tuliokuwa karibu tuliotazama tukusikia alijibu kitu chochote. Tunamwona mtu anaisha nguvu tu pale, refari naenda akaongeza nguvu kumsaidia aende taratibu chini. Kwa kweli kuanzia mida zile Hassan hatukusikia kauli yake iliyonyooka moja kwa moja, tukijaribu kumuita anaitika tu, na wakati ule aling'ata ulimi, kwa sababu wakati anaenda pale chini ulimi wake aliung'ata na kama alikakamaa fulani hivi kama mtu mwenye tetenasi au sasa tukujua kwenye tangia raundi ya kwanza kuna sehemu gani aliguswa. Kwa mimi uzoefu wangu sikuona kama kuna panchi yote ambayo ilimpiga kwa pale ilo mwasili, kutokana na jinsi ninavyomfahamu Hassan, alijiandaa vizuri na ni bondia mkomavu na mvumilivu mzuri. Anaposhambuliwa unamuona anavumilia, lakini pia anaposhambulia ni bondia ambao mkali sana. Kilichotokea pale hata mimi nashindwa kuzungumzia vizuri.
Wakati ameenda chini kama ulivyosema kwamba aling'ata mpaka ulimi, nini mlifanya sasa kama viongozi wake?
Kilichofanyika pale, alishushwa chini. Poshushwa chini, watu wengine wanataka kumpa huduma ya kwanza, na kweli akapata huduma ya kwanza ku baba jua ule mdomo, kwa sababu ulikuwa mgumu sana kweli kunusuru ule ulimi, lakini bado alibaki kuwa mgumu ule ulimi, kweli ukanusuriwa. Kuanzia muda zile tena hata mimi mwenyewe nilikuwa nimepagawa, yani hata kichwa kwa kinaendelea sijakifahamu, mpaka baadaye nikaona watu alipokuja kufuata baadaye, napokuja kugeuka mimi namuona Hassan kasimama kakalishwa, kimoji anajibu lakini haongei, mengine ukimhoji anaitikia tu hivi. Kwa kweli kuanzia pale hakuwa vizuri. Umeona? Kwa imani tulojipa au waliojipa mashabiki zake kwa pale kwa karibu, kwa kweli mimi sikuwa na nguvu yoyote kwa muda ule pale, kwa sababu hata kwenye maandalizi Maandalizi na benchi lake la ufundi, mara nyingi mimi sikuwa karibu sana kwa muda ule, walikuwepo watu viongozi waliokuwepo nao karibu na mashabiki waliokuwepo nao waliokuwepo karibu kwa muda ule, wakajaribu kumsaidia, wakajipa moyo kwamba kwa muda ule yuko vizuri kidogo. Lakini walipotoka, sababu mimi sikuishi nyumba moja na Hasani, baada ya kutoka pale akaondoka na watu ambao anaishi nao kwake, na watu wengine wakaondoka kuja nyumbani. Lakini mpaka usiku mkubwa ninapopiga simu kule naambiwa Hasani bado hali yake sio mzuri. Saa 9 pia kapiga simu kaniambia Hasani bado hatujalala na Hasani bado hali yake ni mbaya. Kampigia bibi yake Hasani akadai asubuhi nitafika hapo ili tuweze kumfikisha hospitali. Kwa hiyo asubuhi alipofika kampeleka hospitali Mwananyamala.
Na muda ambao alikuwa amedondoka kwenye ringi ulikuwa ni saa ngapi na hospitali alipelekwa saa ngapi?
Kikumbukumbu sawa sawa siwezi kuitaja ilikuwa ni saa ngapi, kwa sababu baada unajua ilikuwa ni muda wa shamra shamra za game kabla, lakini pia baada tulikuwa na shamra shamra mgonjwa. Kwa hiyo sikuweza kujua ni muda wa saa ngapi, lakini haikuzidi sana kufikia saa 6 au saa 7. Ni hapa katikati.
Na masaa mangapi yalichukua mpaka kufikishwa kwenye kituo cha afya?
Hasa yalichukua masaa mengi kwa sababu pale ulikaa ubishi, huyu tumpeleke hospitali sasa hivi, wengine asubirini kwanza, mara mvutano ulikuwa mwingi mpaka Hasani anaondoka kufika nyumbani kwake. Ni masaa mengi mpaka asubuhi ndo Hasani anapelekwa hospitalini. Tangia tulivyotoka kule. Umeona, nafikiri kama ni masaa 8 au 7.
Hapo inawezekana tukasema na uzembe wa kumfikisha hospitali kwa haraka nao inawezekana ukawa ni sababu za kifo chake.
Kwa mimi upande wangu naweza ni kweli ni okay, hivyo ni uzembe kwa muda ule na hakuna anachoweza kutetea kwenye hilo. Ni uzembe ulitokea kwa kukaa muda mrefu, kwa sababu ninavyozungumza ni uzembe, muda si mrefu tumemkosa boxer kwa staili hiyo hiyo. Ilikuwa hivyo hivyo. Ilikuwa hivyo hivyo. Nafikiri wenye kumbukumbu wadau wa ngumi wanafahamu. Ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo sikuzani kama sisi pale tungeweza kupoteza muda mwingi bila kumfikisha hospitali, kwa sababu fundisho tayari tulishalipata tangia tulipotoka, sio muda mrefu. Naweza nikasema ni uzembe pamoja na kupagawa na lile tukio na nini, lakini ni uzembe.
Neno lako ni lipi kwa maboksa? Neno lako ni lipi kwa mashabiki? Neno lako ni lipi kwa msiba huu mzito kwenye upande wa tasnia ya ngumi?
Iko wazi, iko wazi, tuna kitu cha kujifundisha. Si mashabiki, si makocha, si maboxers na wakubwa wetu wa ngumi wa kitaifa. Nazungumzia commission. Tuna kitu cha kujifunza. Hili tukio ni la pili linatokea. Staili yenyewe ni hiyo hiyo inatokea. Watu wanakufa kabla ya matibabu. Nafikiri hata mashabiki wetu wa karibu tuweze kuwashirikisha hichi kitu, wakati mwingine waweze kupiga kelele kwamba unaweza mimi kocha nikawa nimepagawa pale na tukio lile, sekandi kapagawa mashabiki, lakini wakati mwingine tukumbushane, jamani, hili tukio, huyu mgonjwa hapa sio sehemu ya kumsikilizia. Ipo sehemu ya kumsikilizia, twendeni tupeleke mashtaka yake, kwa sababu homa ya mgonjwa shtaka lake ni hospitalini. Mnapokaa na mgonjwa masaa mengi, manake mnachosubiria sio kitu kizuri. Mimi nafikiri tuna kitu cha kujifundisha. Baada ya hapo lazima tufanye kitu kwa kweli.
Pole sana.
Kwenye magame mengine. Asante.
Bwana aliyekuwa mwalimu wa Hassan Mgaya amezungumza, na ni mwalimu tangia kijana akiwa anaanza game, amemkuza kwa muda mrefu, na siku ya pambano alishuhudia pambano japo yeye alikuwa kwenye bench na baadaye kuona tukio zima ambalo lilisababisha labda kifo chake. Endelea kukaa na sisi, tuko live kupitia Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.